Baba akawa namba 2. Na kukuwa namba 2, baba alilazimishwa kuwa namba 2. Basi kama Kalonzo ni mbaya, kati ya Kalonzo na Martha Karua, nani mbaya? Martha Karua ndiye alitoa macho akaambia Kibaki, ukiacha hii tutakuua, ukiacha hii tutakung'oa meno. Martha Karua huyo ndiye anaongea. Martha Karua amekuwa deputy wa Raila ama hajakuwa? Sasa amekuwa. So kati ya Martha Karua na Kalonzo, nani alikazia mwingine kiti? Si Martha Karua ndiye alinyima Raila uongozi. Mwenye akasema nitapiga Kibaki kofi. Wako KICC usiku, aliapiga Kibaki usiku saa 6. Nyinyi mnaona tu Kalonzo kwa sababu Kalonzo yeye pia alikuwa anajitafutia na akapita katikati yao, hana maneno, na akaenda kuunda serikali.
Na Raila sasa imepita katikati.
Sasa nyinyi kila wakati mnasema Kalonzo ni msaliti. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu na si ati hana pesa. 15 years.
Alijua hata sinda
Bwana, ni sawa. Kwani baba naye alikuwa na haki atashinda? Alikuwa 100% anaingia. Mr. Speaker, tukiongea tuongee ubaya wa mtu na tuongee uzuri ya mtu. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu. Hiyo ni 15 years akisupport Raila Odinga. Ameacha utofauti yake kando. Na ukiangalia venye Wakamba wanapiga kura, wanaweka block. Block. Kalonzo bora aende huko aseme nimeona baba aendelee, nimempaka. Wakamba wanapiga block.
sababu ni wachache.
Si mambo, Wakamba wako na kura 1.2, 1.8 million.
Mbona Waluhya wasipige block?
Hiyo sio kura kidogo.
Mbona Waluhya wasipige
Waluhya wako tuko na kura milioni 2 na tunapiganga madoadoa. Wakamba wameshinda Waluhya kupiga kura.
Hapo kanga.
Wakamba wameshinda Waluhya kupiga kura. Wanaweka block. Kalonzo ndio kinara Ukambani. Western hatuna kinara.
Wajackoyah?
Hatuna. Bwana, my friend, wewe unajua maana ya kinara? Ni kama Kisumu anawekanga block kwa sababu Raila amesema. Wanafuata Raila kwa sababu baba amesema. Kalonzo pia anafuatwa juu Kalonzo amesema. So mimi nasema kama Nuru Okanga, najua 2007 Kalonzo alikosea watu, lakini mimi siwezi chukua mzigo. Hata wengine wanapiga Kalonzo na hawakupiga kura 2007. Hawakupiga, hamukuwa na ID, hamukuwa na hata mnajua kura inapigwa aje. Unakuja tu kupiga hapa Kalonzo. Tuheshimu Kalonzo kama kiongozi wa hii taifa. Tuheshimu, respect Kalonzo.
Kweli?
Is the best candidate.
Kalonzo tumheshimu. 2027 ndio hatutakuwa na option. Kalonzo ndio best kupeleka Ruto nyumbani.
Hivyo.
Kama si Kalonzo ni Babu Owino.
Ebo.
Hakuna mwingine. Nani mwingine sema?
Hakuna.
Nani? So mimi nasema hivi, Kalonzo mimi namheshimu kama kinara wa Ukambani na kama kiongozi wa hii Western. Tukikuja hapa tukuongea, tusipige Kalonzo sana, tumdhalalishe. Ni kiongozi na ako na watu nyuma yake.
Wakamba wako wengi.
Venye tu baba ako na watu kutoka Nyanza, ndio venye pia Kalonzo ako na watu kutoka kule Ukambani. Tunapompiga hapa Wakamba wanasikia vibaya. Ni the same tu. The same tu venye watu wanapiganga hapa Raila. Naona pia nyinyi mnachangamuka, hamtaki kumpiga. Ni kwa sababu mko wengi. Mko wengi hapa. Mna support Raila, mko wengi. Mimi pia nikiwemo. Mimi siwezi kubali upige Raila. Na pia the same time siwezi kubali upige Kalonzo. Tutapambana. Hata kama niko peke yangu tutapambana. Pea Kalonzo respect. Na if you cannot respect Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa hii bunge, I'm going to deal with you. Mimi siwezi ruhusu Kalonzo achezewe kila wakati kila wakati. Kalonzo sio mtoto mwenye mnapiga piga mpira huku na huku. So mimi nakimalizia, tunaheshimu Raila Odinga kabisa. Na nyinyi mnalaumu Kalonzo, mnalaumu Kalonzo. Hii maandamano yote Kalonzo amekuanga ndani. Mbadi hakukuwa hapo. Na yeye anapiga mdomo kwa mida kama mumama. Saa hii wameona baba ameingia kwa serikali, wameweka hapo Makende. Na no, wako na nominated MP. Wakina
Sema Joho.
Wakina Joho kwani nini?
Yes.
So mimi nataka niseme hivi, Baba Raila Odinga, tunakuheshimu. Ukienda kupewa masiezu kwa Ruto, tunajua uko huko mnafanya dialogue. Hii bunge ya Jacaranda, chukua CS mmoja, mimi sijasoma, chukua mwenye amesoma, ndio tutajua umeappreciate bunge la mwananchi, kwa sababu hii bunge la mwananchi limekufa na Azimio, kufa na kupona. Ukituka, kama mimi mwenye sijasoma, chukua milioni 2 weka kwa akaunti yangu, nifanye biashara zangu. Hey, mimi sijasoma na siwezi pewa CS. Chukua milioni 2 tuma kwa akaunti yangu, niende nipige nayo biashara. 2027 nitajipanga na hiyo pesa. Omosh mwenye anasemanga amesoma, pea hicho moja huko town afagieni. Hiyo ni pesa. Bwana. Bwana, sikia, wacha nirekebishe. Sikia. Wewe ngoja. Ngoja, sikia. Mimi sijasomana na mtu. Sikia. Ngoja kwanza niambie Omosh. Omosh, mimi siyakudharau.
Na unaambia
Ukipewa choo moja usimamie town, wewe ni tajiri mbaya sana.
kwa nini?
Ni venye hujui. Ni venye hujui. Hiyo ni pesa. Wale watu Omosh, wale watu wamepewa choo town, wanaingizanga 20,000 kila siku. 20,000. 20,000 per day.
Tunataka choo moja baba.
Eh, si ndio?
Choo moja.
Mimi nakutafutia kazi.
Kama mtu hataki nataka.
Ukipewa choo moja utaandika hapa watu Jacaranda.
Nani apewe choo?
Ukuwe manager.
Mimi ndio sitaki pesa nipewe choo.
Ukuwe manager, ukuwe manager.
Wewe usikuwe kwa nipewe choo mimi.
Ukuwe manager.
Mtu wa class 3 na mtu wa form 4 apewe choo.
Sawa sawa, mimi nipewe choo.
Choo, pewa choo.
Mimi nipewe choo.
Mimi nipewe choo, mimi nipewe
Ah, mimi nipewe choo.
wewe rudi choo.
Ah, sawa, mimi nipewe choo.
Wewe upewe 2 million, mimi nipewe choo. Kati ya mtu amesoma. Mimi nikae kwa choo.
Wacha nimalize.
Mimi nikae kwa choo.
Wacha, sawa. Sawa, nimesikia. Sasa mimi nasema hivi. Mimi Raila usinipee pesa, chukua hiyo milioni 2 pee Omosh.
Mpe choo. Ya, sawa.
Mimi nipee choo pale town. Chukua manager pale.
Sawa. Pewa choo. Pewa choo.
So mimi nasema hivi.
Umekubali pewa milioni
Baba, mimi nakuheshimu.
2 million 200 200 200.
2 milioni ni yako. Ah, wewe peleka huko ujinga. So mimi nataka kumalizia kwa kusema baba, tunakupenda na hii bunge la mwananchi. Kumbuka bunge zote za mwananchi Kenya mzima. Saa hii wewe ndio una control State House. Ruto hana power.
Naenda kukojoa State House hata mimi leo hii.
Wewe hauna kitu ya kukojoa.
Nitakukojoa State House baba.
So mimi nasema hivi, baba, saa hii wewe ndio uko State House na una control huko. Mimi kwa maoni yangu ya hapa Jacaranda, mimi kama Nuru Okanga, ukinipea choo moja pale town, nitaandika hapa vijana zaidi ya 30 kazi. Mimi ndio nitakuwa manager. Chukua milioni 2, pea moja aenda kule na wasichana, ishe.
1 million.
Nuru, niletee simu yangu. Nani? Nipe mic hiyo niwashe mic.
Naenda kule wasichana.